Hapo location. Fanya kama nilivyokuagiza. Hakikisha mzigo unafika salama. Nancy! Nancy!
Vipi hapo?
Na? Umenishtua. Safi. Nancy. Yaani kuna mdada anaitwa Nancy huyu. Yaani mweupe. Nancy. Ndiyo.
Hayupo.
Naam. Ah. Sawa. Ushamjua lakini. Ana umbile hivi. Ah, sawa, ushamjua. Sawa, basi akija mwambie nilikuwa namuulizia Kaniki. Yaani Kaniki ndo mimi. Mbona kula chuma? Kaniki yani fundi umeme. Ona bandama ni. Sawa.
Poa babu.
Zinaniumiza nikiona zako picha, video za pozi na mwendo, kwangu ushakuwa pengo, nimeshindwa kuziba.
Leo sifungui hapa ndani mpaka unikubalie kutaka kuongea na mimi.
Hebu nifungulie mwanangu.
Rozi jina langu.
Nimesema nifungulie.
Utanie mimi kabisa. Kila siku wewe na kazi na kazi. Nikikwambia basi rudi vile mapema, haurudi mapema. Kuna wakati haulali hapa ndani. Kingine sasa isitoshe, hautaki hata kuongea na mimi.
Kwa unataka kila siku nani analeta chakula?
Unaniona mimi vile msukule humu ndani ama sio?
Nani ambaye analeta chakula hapa?
Sasa unaniangaliaga kiwoga, leo na kuonyesha action unijue vizuri.
Yaani kuna watu wanaoa wanawake ambao wametulia, sisi wenyewe tunahamia wapi?
Utajua wewe.
Mijitu ya tembo.
Leo mpaka unikubalie kutaka kuongea na mimi hapa ndani. La sivyo sikufungulii na utashinda umo umo.
Sasa wewe
Usinitanie mimi.
utaleta chakula, si ndio? Wewe unajua mangapi yananipita mimi? Unajua ni vingapi ambavyo nataka unaweza kufanya?
Utajua wewe. He.
Hapo hata kunipotezea muda wewe.
We nipe jibu, unataka kuongea na mimi au bado umekaza?
Kumbe ni mpumbavu kiasi hiki eh? Rose, hebu nifungulie mlango. Moja.
Fundi,
Nifungulie mlango huo.
karibu.
Ndio hapa.
Ni hapa. Kwa sitaki kulifungulia ile jinga ile. Binti yako fundi amekuja.
Wapi? Haya, piga viatu. Watu wanao wanawake wazuri si wao sina ukotokota wapi? Tena siku nyingine nitakuja nikufanye kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako. Pumbavu wewe. Jinga.
Fundi, ni huku.
Eh?
Karibu.
Na?
Karibu ndani.
Ndani.
Kwema, wala usijali, hili mambo tu ya familia, si unajua. Karibu.
Na? Nakuja.
Pita ndani.
Umu ndani? Basi ulitibie tu kuku.
Tatizo ni tabla haiwaki, hatujaelewa shida ni nini. Kwa hiyo pita, unaweza ukaangalia.
Oh, jasiri huyu.
Yule ana shida.
Ana shida.
Karibu, karibu.
Nani, madam? Ndo ndani umwe?
Ndio, hamna shida, ingia. Pita.
Usalama upo kweli?
Usalama upo, yule analijua hilo swala, tukipigia mjua wote.
Ana babadua huyo. Alipiga mawashi hapo. Pa! Kaikataa mimi. Na mkono wake mrefu ule, nusu madam ungenipata ule. Hivi vitu bwana hivi ni maelewano. Bila maelewano utaendelea kubabaduliwa.
Umeme nimeshaushika, twiga umekuwa tembo, shuleni umetoa nembo, ai nimeatimba. Unasema unitaki wazi wazi, hunipi hata nafasi, hutazami nyakati ya maneno gani unayoongea, ya nini ya kung'ang'ania.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nahitaji nipumzike basi. Basi.
Ndani yupo mdogo wangu kapumzika. Sasa na wewe unataka kuingia ili iweje? Si ndio unaonekana dada muovu huyu. Naingiza wanaume ndani kweli mbele yake.
Kwani huyo kaka yako au mdogo wako huyo, yeye hanijui mimi?
Hata kama mwenzangu, lazima heshima ifuate nini? Mkondo wake.
Hivi Angel, wewe mara ngapi nakuja kwako na hujawahi kunibania hivi? Alafu paka mimi mtu mzima natoka zangu kwangu, unajua kimenikuta nini? Basi walau nipe hata kidogo tu. Hebu nakuomba. Sawa.
Mimi kwanza mimi leo siko sawa. Najisikia ovyo ovyo, nimechoka.
Nimetoka zangu huko nimekuja hapa nategemea kupata starehe ambayo nataka mimi. Alafu sawa unasema kwamba huko sawa wewe. Mimi nashindwa kukufanya kwa sawa.
Hata kama mimi kwanza nimechoka leo, nimechoka, nimechoka, nimechoka tena.
Mimi hapa siwezi nikaondoka mpaka nihakikishe kwamba napata hiki kitu ambacho mimi kimenifanya nimekuja hapa. Naomba walau unipe muda mchache tu. Sio, nielewa vizuri. Unipe muda mchache tu, mimi najitahidi nitautumia huo muda kadri niwezavyo. Njoo acha kunichanganya. Unajua wanawake wangapi huko mimi wananihitaji? Nimekuja kwako mradi nipate hata kidogo tu angalau.
Hivi ni vitu vya kawaida sana madam. Hapo sasa itabidi tupate nini ile bado ikamate vizuri. Sawa madam?
Nini?
Nini ile? Sawa. Okay. Sorry madam. Naomba taa basi hapo nini? Okay.
Washa.
Washa.
Hebu washe sasa. Tuangalie. Oh my God. Hebu washa tena. Washa. Makubwa.
Shida nini tena?
Unajua kama nimekamatika nina ugwadu.
Mimi mbona nakuelewa? Wewe leo kwa ajili gani unataka kunielewa? Wewe si unielewe.
Au kuna mwanaume mwingine ambaye anakulipia kodi humu ndani?
Mwanaume gani zaidi yako kweli?
Kukupa chakula? Sasa mimi nipe hata kidogo tu.
Vipi kaka?
Safi tu sister. Sasa mimi nilikuwa natoka. Nenda zangu huko kupiga misele kidogo washikaji.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote dadangu, amani kabisa.
Sawa. Shika vitu vyako.
Bwana shemeji.
Oh. Mlamu.
Niacha nitoke bwana.
Na hivyo vijana wanatakiwa wawe. Maana muda kama huu wanatakiwa wawe wanatafuta 200 300. Sio, naelewa vizuri eh? Kwa wewe unaweza kuenda tu katafuta tafute hizo pesa. Si unajua tena.
Basi sawa, haina shida.
Vitu fulani hivi tunataka tufanye fanye.
Kuwa makini.
Yes. Safi. Umeona sasa? Na watu wazima ndo wanakuwa hivyo. Wanakuwa wanaelewa mapema. Muda ndo kama huu tunao sasa. Kwa nini nisienjoy?
Mtulia bwana, wewe nenda nyumbani kwako. Mimi nimeshakwambia nimechoka.
Kwa hiyo maana uko serious kwenye hili. Sasa
Ngoja kwanza nishuke afu tutajua shida nini. Sawa madam?
Ah, sawa.
Madam.
Oh.
Mimi nadhani pale hakuna tatizo tena. Tatizo liko sehemu nyingine. Kwa sababu kama kungekuwa tatizo pale basi taa ingewaka.
Sasa tatizo vile litakuwa ni nini? Kwa taa ndo haiwaki.
Yeah. Nadhani tatizo lipo kwenye socket breaker.
Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa?
Ni kweli of course nawahi kuna sehemu naenda kwa sababu ulinipigia simu tatizo ni hili. Na hata vifaa ambavyo nilivyobeba nikajua na deal na hapo juu tu kwenye swala taa. Kwa kama tatizo lipo kwenye socket breaker kule itanibidi nirudi tena na vifaa vingine. Yeah. Kwa no basi niende madam. Sio nini vizuri, sio unajua ambacho vina nanili kidogo. Niweze kwenda sababu unajua tena mambo sio mengi.
Samahani. Samahani mara moja. Nilikuwa vile na swali nataka nikuulize, sijui unaweza ukanijibu.
Sawa.
Wewe umeoa? Nikimaanisha vile una mke.
Mimi sijaoa bado.
Hebu wewe fikiria kiutu uzima kikubwa kweli. Tunalumbana dogo yuko ndani afa anatusikiliza mambo gani haya? Alafu unajua muda mwingine unaleteaga vitu ambavyo havipo kabisa.
Sasa Angel yule ana utoto gani asijui chochote?
Utoto gani? Angalia ameondoka hivi, akianza kuongea na wao ndugu zangu atawaambia nini? Kwamba oya dada huku analeta mashikaji zake. Alafu mimi naona kweli. Alafu wewe unajua Sancho muda mwingine unazingua wewe mwanangu.
Yameisha. Naomba nikuulize.
Ondoka bwana. Mimi nakuomba tu nenda nyumbani kwako. Nimechoka.
Hivi Angel unaelewa?
Wazungu wameenda kwao.
Kwa ndivyo uamuzi.
Wewe nenda tu baba. Sasa uende.
Kwa sasa sawa, basi nikienda leo lini basi?
Ukigombana naye tena utakuja.
Sikia. Leo huko sawa. Mimi kesho nakuja.
Uje jioni sasa. Usije asubuhi mapema hivyo.
Sawa, mimi jioni nakuja kulala kabisa.
Nenda. Umeanza bwana. Umalaya.
Ila soon Mungu akipenda nitaoa.
Oh. Na ingetokea umeoa, Ni muda gani vile ungekuwa unarudi nyumbani?
Yes. Ikitokea mimi nimeoa, nitawahi sana kurudi nyumbani kwa sababu ndoa ni tamu unajua. Yaani saa 12 hivi, 1:30, hapo nimechelewa sana.
Oh. Na swali vile la mwisho, samani. Swali langu la mwisho, ikitokea sasa umeshaoa, mke wako vile amekukosea, ungetumia njia gani ama ungefanya nini ili kumwelimisha au kumrekebisha pale vile ameweza kukosea?
Kuna njia nyingi sana za kumrekebisha. Lakini kama kuna sehemu ya kutumia nguvu nitatumia. Kama kuna sehemu ya kutumia busara nitatumia. Kama kuna sehemu ya kutumia akili pia nitatumia. So njia ziko nyingi na kila mmoja ana haki ya utatuzi. Yeah. Ila kwa mimi siwezi nikalisemea hilo. Naomba tuachie tu hapo, tuishie hapo. Sawa. Wakati mwingine nikija basi nitakupatia majibu kamili.
Inaonekana una haraka.
Ah, yes, of course, na haraka sana. Kwa hiyo muda mwingine.
Kunita kila sikomi, tonge limenkaba shingoni, nafosi kunguru kuwa njiwa, unanikosti ukabwela, mgeni ulishakata kamba, unavimba kutwa ji unatamba, kutwa masinema, mikiwete na mbionisha sanda, wewe bunduki mipanga, penzi wazanga wazanga.
Mwanga. Yaani wewe umevaa umependeza lakini umesahau kuchana nywele.
Ah, unanijali sana.
Ni wajibu wangu.
Basi sawa, leta.
Sasa hapo umezidi kuwa mtanashati.
Eh. Haya, poa.
Haya, poa. Mwanga. Njoo. Wewe unajua wewe ushakuwa mtu mzima. Muda mwingine unafanya vitu kama mtoto jamani, Mwanga.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi.
Hapa sasa sawa.
Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani?
Hapa sasa uko sawa.
Asante.
Umependeza.
Asante sana.
Kila nachofanya
Asante sana.
Usijali.
nahisi kama sina
Bye.
Ah, bye.
bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi.
Mwanga. Usisahau zawadi yangu.
Hilo tu. Wala halina shida.
Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani?
Ole wako sasa.
Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi njia panda, kupa moyo, haya
Yako. Nancy nani yako? Unaniuliza kama nani?
Nakuuliza tena, Nancy nani yako?
Na wewe unamuulizia Nancy kama nani?
Oh. Nakuuliza tena, Nancy nani yako? Tulia. Oh, tulia.
Niachie bana.
Tulia. Angel. Tulia. We. Angel. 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 Leo hatimaye nimekuletea mpuzi ambaye ananifanya mimi silale siku kucha kwa ajili yako. Si ndio huyu sasa? Si ndio huyu?
Hivi unajua huyu ni nani? Eh?
Yes. Namjua. Huyu si ndio malaya wako anayekutia jeuri.
Kaniki. Huyu ni kaka yangu. Huyu mimi ni ndugu yangu. Hivi unayoyafanya yanaingia akilini kweli? Hivi uko sawa wewe? Eh? I say. Kaka Mwanga, nakuomba ingia ndani kaka yangu. Kaniki, hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi unajitambua kama wewe ni mtu mzima? Eh? Mimi nadhani unajielewa. Umekamilika. Yaani ulichonifanyia leo Kaniki. Umetoka huko na kaka yangu, sijui umemfanya nini, umemgaragaza, majirani wote wamekuangalia wewe leo. Hivi unajua umenitia aibu kiasi gani huko? Kaniki, umeniaibisha. Hivi kesho na kesho kutwa unategemea mimi nianze kukutambulisha huyu ni mchumba wangu kwa majirani? Uko serious? Eh? Wakati mwingine tumia akili kabla hujaendeshwa na hisia Kaniki. Yaani ulichonifanyia leo, nakuomba kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na ndugu yangu, alafu tunapoelekea utakaa mbali hadi na mimi mwenyewe.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi.
Kosa langu.
Mapenzi yananiumiza sielewi. Au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, Siamini nimeachwa naumia roho, naumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, nikubali tu kama nimeachwa.
Amok sound upon this one.
Siamini macho ameniacha.
Kipenzi,
Ndio.
nafikiria ungekuwa na mimi asubuhi, mchana mpaka jioni. Unaonaje ukaa na mimi hapa na ukaachana kukaa kule kwenu?
Sasa bibi, kuna mimi nimekuja, nipo kwa ajili yako.
Yeah, ninachokihitaji wewe kila siku.
Baby.
Kipenzi, unajua natamani muda wote uwe na mimi, iwe asubuhi, mchana wala jioni. Nakupenda sana.
Baby.
Baby.
Baby bwana. Unanichanganya.
Subiri kwanza, sawa?
Joram, nilikuwa nimekuja kupumzika maana tayari muda ushaenda sana.
Mwanga, kweli sasa hivi usiku, ila inamaanisha hadi vitu vyeupe uvioni eh? Kweli mtu hujui kusoma, inamaanisha hata picha usiitambue. Okay, baada ya kuona muda umeenda na mwenyewe hujatokea, shemeji yako amekuja na mimi nimeshindwa kumruhusu ondoke. Kiufupi atalala hapa hadi asubuhi.
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa ndio maana vimenifanya kuchelewa. Lakini pia sio mbaya. Kama utalizia nilale hata chini tu hapo.
Mwanga, chumba kimoja watu watatu. Haya, okay, tuseme wewe ndo mimi. Kwa muda huu mpenzi wako akawa yuko nyumbani kwako, nikaja nikakuomba tulale watu watatu, ungeniruhusu? Ungekubali?
Joram, ombi langu la mwisho kwako. Nisaidie basi kwa muda huu. Mimi chini tu hapo nijilaze. Kwa leo tu, afu kesho mimi taangalia ustaarabu mwingine.
Kama ulivyohitaji kujilaza hapa, heri ungerudi kwa dada yako na ukalala, alafu kesho asubuhi urudi tuongee.
Baby bwana njoo.
Umesikia?
Kiufupi tu shemeji yako ana uhitaji mkubwa sana kwa sasa hivi, ananihitaji wewe. Cha kukushauri na giza ili muda umeenda, rudi kwa dada yako kapumzike, kesho asubuhi njoo tuongee. Nikupe pole sana kwa hichi kilichokukuta.
Joram. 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 Sasa. Joram.
Na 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 na.
Shamba.
Akili za bangi, akili za bangi, akili za bangi, za bangi, za bangi.
Tulia hivyo hivyo. Oe mshamba, weka mguu sawa twende sawa. Sikiliza. Sisi watoto ombeni mtapewa. Sisi watoto ombeni mtapewa hata kidogo. Wewe nani kwanza unajiamini unapita pita tu usiku mida ya kazi? Wewe mtu wa watu mpaka unatembea usiku. Sisi tunatembea usiku watu wa watu. Wewe mtu wa watu. Asa leo umeakanyaga. Wewe apacha. Huyu kanini?
Kakanyaga.
Huyu kanini?
Kakanyaga.
Unamaliza mimi nimalize.
Oa, maliza kama chizi babu, hatuna muda ujue.
Leo umeingia namba nini? Tulia. Wewe. Tulia.
Kwisa.
Familia mwanangu.
Jerabu.
Sema nini beach boy? Unafeli. Yaani unafeli kinoma noma yani. Sasa umeona? Sifezea hiyo ndugu yangu. Huu usiku sasa hivi unaendaenda wapi ndugu yangu? Eh? Wewe mtu wa mishemishe au? Wewe mama ntilie. Sasa unaanda usiku unatafuta nini? Usiku tunatembea watu wa watu. Sasa cheki mjomba wangu, sifezea hiyo kumbe familia ndugu yangu afu tunamletea usela.
Wasema nini Mwanga? Kuwa makini babu. Wewe mwenyewe unajua kabisa si harakati zetu za usiku. Unatucholesha ofisa.
Ah, brother. Kwisa. Hata kama kuna muda lazima uangalie macho. Sasa ona sasa. Ungenikata bega.
Sema nini? Hapo wenyewe ina kuongea sana, ina kutoa povu sana. Ishatokea ishatokea. Fanya hapo wenyewe kwanza ujichekeche. Kwanza huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naenda nyumbani huku.
Huku umetoka wapi?
Kwa mwanangu tu hapo nilikuwa kwake.
Hii familia pacha. Kumbe ana mtoto bwana mjomba wetu, afu hata asemi ndugu yangu. Kumbe katoka kwa mwanae huko. Hii baridi sema nini hapo wenyewe? Wewe fanya uende tu ndugu yangu.
Fresh wanangu.
Chapu nenda.
Oa babu. Anaondoka vipi pacha? Wewe mwenyewe unajua toka asubuhi hatujaishi babu. Baridi mwenetu namna gani vipi lakini hawezi kuondoka. Oa ofisa. Sikia basi Mwanga hapo wenyewe nikupe kolo mwanangu au vipi? Si wanao, afu hatujaishi. Kwa hapo huwezi kuondoka ile kinyonge. Maliza hata buku buku mbili machizi tukaishi. Afu kesho tutasomana maskani.
Eh, sahi pacha. Haina mashauri tena, dondoshe robuku chapu twende sawa.
Bangi asili yake uchafu, uchafu, la la la
Familia kamaliza kama chizi na yeye mwenyewe mkali.
Oa. Kwa heshima mwanangu.
Oya mjombangu, hapa yenyewe mwenyewe mkali. Umeheshimu heshima. Baridi nenda. Nenda.
Oa, kuwa makini mwanangu, kuwa take care Mwanga, unatucholesha kinoma. Sema hapo wenyewe maskani kesho nakusomea kesi. Oa pacha. Tuna muda tena.
Za bangi, akili za bangi, za bangi zinaharibu mambo. Akili za bangi, za bangi, za bangi, akili za bangi, za bangi zinakupoteza.
Dada.